Jeshi la polisi mkoani Rukwa limemfikisha mahakamani mwenyekiti wa kijiji cha Itindi Bwana Benjamin Silvanus pamoja na mtendaji wa kijiji hicho kilichopo wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa kwa tuhuma za kumuua Porofiri Ntenge mwenye umri wa miaka 40. Sababu za kutekeleza mauaji hayo inatajwa kuhusishwa na imani za kishirikina. AyoTV na Millardayo.com tumefika hapa makao makuu ya jeshi la polisi ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa ACP Shadrack Masija amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Mimi ni Wilson TZA.
Ni kwamba mwenyekiti pamoja na mtendaji wote wa kijiji cha Itindi, wilaya ya Nkasi mkoa wetu huu wa Rukwa, tumewafikisha mahakamani kwa tuhuma za kumuua mtu mmoja anaitwa Porofili Leo Ntenge. Huyu ana miaka 40, naye ni mkazi wa kijiji cha Itindi wilaya ya Nkasi. Ni kwamba tarehe 23 Aprili 2024 Benjamin Silvanus mwenye miaka 40 ambaye huyu ndiye mwenyekiti wa kijiji pamoja na Charles Nkungu ana miaka 35, yeye ndiye afisa mtendaji wa kijiji hicho, walimkamata huyu marehemu kwa tuhuma za kwamba alifanya ushirikina nyumbani kwa mwenyekiti mchana kweupe kabisa. Baada ya kumkamata walimpeleka ofisi ya kijiji, huko walimshambulia kwa kumpiga na fimbo na hatimaye kumkaba shingoni. Marehemu alifariki wakiwa wanapatiwa matibabu katika zahanati ya kijiji hicho cha Itindi. Watuhumiwa wote wawili walitoroka, lakini tumewafuatilia hatimaye tukawakamata wote na tayari tumewafikisha mahakamani tarehe 17 mwezi wa 5 2024 ili waweze kukabiliana na hizo tuhuma za mauaji. Wanahabari, nitoe wito kama ni kwenye taarifa yangu nilivyosema, kuna tuhuma za marehemu kufanya ushirikina. Hizi ni imani. Sasa nashangaa hata viongozi tumeanza kuingia huko. Huyu mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji wa kijiji hao ni viongozi wa serikali. Sasa nao wameanza kuingia huko. Tuachane na imani hizi potofu, lakini niendelee kuwashukuru wananchi na niendelee kuwataka kushirikiana na jeshi lao la polisi, kuendelea kutupa taarifa ambazo zitatuwezesha kufanya shughuli zetu za kupambana na uhalifu nchini.